Neno lako mashabiki kwa hii adhabu.
Nafikiri tu tujifunze kwa kile ambacho kimetokea, kwa kitu kizuri. Lakini pia jamani, kuna namna hatuwezi kuonewa nyumbani, yani mtu anakupiga hata kama wewe eti wewe kwa sababu eti ni wewe ni mtu wa dini.
Mbona mimi jana nimefanywa vurugu na nimekausha?
Ah ah, wewe hujapigwa, wale wametupiga na viti vyetu. Eh? Yaani vitu vyetu wanaving'oa wanatupiga navyo vijana. Yaani hata kama okay, sikiliza, twende mbele tu nyuma. Hata kama wewe ni pasta, eh? Unaibiwa ndani kwako eti kisa wewe ni mtu wa Mungu upambani. Eh? Tumekosea ndiyo, kwa sababu wao walituanza na sisi sio kizembe kiasi hicho. Sisi ni wahuni na wahuni hawapendi maswala ya kihuni. Muhuni ukimletea uhuni anakuletea ubaya ubwela.
Hivi ile kofi pa ndio ungepigwa wewe jana ingekwaje? Kofi alopigwa Dr. Mo.
Afu limeingia lile. Lile kofi limeingia kaka, mimi mwenyewe nimeshtuka. Yule alompiga kofi yule anabidi Mudi tu amfungulie mashtaka. Mimi ningepigwa lile kofi mpaka leo ningekuwa taifa pale.
Unafanya nini wakati watu wanaondoka?
Nalia. Nalia. Lile kwa sababu gani unajua? Lile kofi unajua kuna kofi unapigwa unajua ile kofi inapigwa. Ila kuna kofi unapigwa umeshtuka, yani umeshtukizwa. Alafu sasa sio kofi ni kelbu. Mbang. Ile ina haki ya Mungu mimi sijapenda. Wewe unacheka unafiki. Mimi mwenyewe kutoka kwenye moyo wangu, to be honest sijapenda. Sijapenda na mashabiki wa Yanga wanaendelea kudhihirisha kwamba wenye akili pale ni wawili. Umenielewa? Ni kitu cha hovyo na sisi kama wana Simba hatukupendezwa nacho, sio wana Simba kama wana michezo hatukupendezwa. Si kitu cha kiungwana. Unaenda kumpiga mtu ambaye hakufanya chochote eti kisa anatoa maoni yake, ambaye ni mtu wa michezo, wewe unampigaje? Kama mmeamua kuacha mpira mtuambie. Mmeamua kwenye ngumi semeni. So mimi mwenyewe nayaweza. Yaani mimi ukisema tuzipange hapa chembe kidevu ambakati, wewe unakaa.
Ulitamani umuone muuza sambusa? Yule muuza sambusa ulitamani umuone?
Wale ndugu zetu jana walipagawa. Wameumia? Wameumia vibaya mno. Hiyo ndio raha yetu sisi.
Muuza sambusa.
Yaani muuza sambusa katukanwa. Sasa sambusa zimekosea nini?
Anakuja miruzi hata afanya interview.
Na huo ndio ubaya ubwela. Kuda dadeki.
Bwana kiasi shukrani.
Mzee Magoma yupo?
Eh, yupo. Una shida naye?
Mwambeni namsalimia.
Au tumpigie simu?
Ah, msimpigie, mwambeni tu namsalimia.
Kwa nini umemkumbuka Magoma?
Swali ingia naye kwenye mgogoro. Magoma aliwaambia. Kwa hiyo mpeni salamu za Magoma.